Naam, hali gani mfuatiliaji wetu wa Fety Media, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi kama hujasubscribe na kuturn on notification, nikwambie huu ndo wakati wenyewe wa wewe kufanya maamuzi hayo muhimu ambayo yatakufanya uendelee kuburudika kupata habari moto moto kutoka huku kwetu, sababu kuna vitu moto moto huko, I'm sure ukisubscribe na kuturn on notification basi utaanza kuviona from there. Lakini pia nikwambie kwa muda wa masuala ya michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine moto moto, hakikisha tu unazidi kukaa karibu na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau siasa ndugu zanguni. Aha, as you know, siasa pia ni part of our work, so tutajitahidi kufanya kadri tuwezavyo tugusie gusie huko, ili na wewe mdau wa masuala ya siasa basi upate kupata kile kitu ambacho nafsi yako itapata kuburudika bulbul. Kwa cha msingi kaa na sisi mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kuendelea kukutana na mambo moto moto kutoka huku kwetu. Bana, siku ya leo ni siku ambayo kitaifa tumekuwa tukicelebrate sana. As you know, wengi sana walifurahia baada ya kumuona ndugu yetu Konde Boy pamoja na Kajala wakiwa katika moment fulani ya furaha ya upendo. So watu wengi walikuwa wamecelebrate sana kurudiana kwao, na watu wengi wakiombea zaidi penzi lao zipate kudumu, basi wazidi kuwa na amani na mambo mengine yapate kuendelea. Lakini kubwa kuliko siku hii ya leo, mtu mzima almaarufu Mwijaku bwana amekuja kuzungumza. Ameposti picha ya Kajala bwana, as you know, alikuwa na celebrate birthday yake na kuzungumza ya moyoni. Yakimsii huyo ndugu yetu bwana Kajala Masanja dhidi ya kile kitu ambacho amekiposti ndugu yetu Burton Mwemba. Ndugu yetu kama ameambatanisha na kumpa kila laheri, lakini zidi ya yote alikuwa akiwaasa makampuni makubwa. Wanakwambia hii ndo muda muafaka wao kufanya kutangaza na Kajala, I mean wamfanye Kajala kuwa brand ambassador makampuni yao, product zao, kwa sababu pia ndo kipindi ambacho ni kizuri sana kwake kuliko kipindi kingine chochote kile. Kwa hiyo amezungumza pia, ameonekana kwamba ndugu zetu hao wawili wana nyota fulani hivi, wakikaa pamoja basi mambo yao yanakuwa yanaenda kinoma noma. Wengi wamefurahia komenti hiyo au post hiyo ya Mwijaku, lakini hatujapata kuona any kind of replyment kutoka kwa ndugu yetu Kajala Masanja. Tumeona yuko kimya tu. As you know, miongoni mwa watu ambao walikuwa wakipambania sana penzi la ndugu yetu Harmonize pamoja na Kajala Masanja, ndugu yetu huyu Mwijaku pamoja na Stan Bakora wenyewe wakaweka mpaka place yote yote tu kuhitaji kuonesha watu jinsi gani ambavyo wanaendelea kupambania penzi la ndugu yetu kaka yetu Harmonize pamoja na Kajala Masanja, lakini pasipokuwa na mafanikio yote hawakufanikiwa kipindi kile kile. Lakini mwisho wa siku limekuja kuwezekana, simple like that. Watu walikuwa hawajatarajia kabisa kama kulikuwa na uwezekano ndugu yetu Harmonize na Kajala kurudiana tena on public ya watu, mbele ya P-Funk Majani baba wa Paula Kajala, mbele ya Marioo, mbele ya umati mzima, sababu walikuwa wameruka live siku hiyo. So ni kitu ambacho kilikuwa very awesome, na pengine wanakwambia ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa kwamba special day ya ndugu yetu mjukuu wetu wa Mara, basi tunaweza tukafanya ikawa ni special day kweli kweli, au pengine ni kitu ambacho hakikupangwa kabisa, ila tukatokea. As you know, watu wawili mkipendana hisia ndio huwa zinawaongoza, so maybe hisia zilikuwa zimewaongoza na vitu vingine vikatokea kama ilivyokuwa imetokea. Lakini kubwa kuliko watu ambao wanaendelea kuombea zaidi ni kwamba wawili hao kupata kufunga ndoa. Imekuwa ni jambo gumu sana kwa vijana ambao wako katika game ya music. Let's say as you know, Kajala ni mwigizaji wa Bongo Movie pamoja na ndugu yetu Harmonize ni msanii mkubwa barani Afrika na anajulikana kutokana na kazi ambayo anafanya ya music. So inapokuja kwenye swala la wao wawili kufunga ndoa au kufunga pingu za maisha, kuna kuwa na ugumu fulani ambao unakuwa unajichomoza hapo, ukilinganisha pia kwa upande fulani dini wamekuwa wametofautiana. Ukimzungumzia ndugu yetu Kajala ni Mkristo pure, lakini vivyo ukimzungumzia Harmonize ni ndugu yetu ambaye ni Muislam pure, baba mama wote Waislamu. Lakini pia ikumbuke Harmonize ashakwenda kanisani enzi za mapenzi yao kipindi hicho, na Kajala ashaenda kanisani. Lakini vivyo ikumbuke pia baada ya kuwa na Posh pia kuna siku pia alikuwa amewahi kuattend kanisani. So ni mtu ambaye anaonekana kama dini kwake sio hoja, anachoangalia ni upendo wa kweli. Licha ya kwamba watu wamejiuliza, je, kama ndio kweli itakuja kufanyika hiyo ndoa itafungwa kanisani au itafungwa msikitini? Kwa upande fulani tumeona Kajala yuko na misimamo yake ya dini yake, sababu tujue kumuona pengine ameenda msikitini au wapi na wapi, sijui pia kutokana na ugumu wa kuingia hizo sehemu. Lakini kwa upande wa Harmonize ilikuwa ni simple au easy kwake kuingia kanisani.
Je, tutajie ndoa inaweza kufungwa kanisani? Kwa sababu pia yeye ashai kukanyaga kanisani au la? Je, ndugu yetu Kajala Masanja atakubali na kulizia kuamua kufunga ndoa ya Kikristo, I mean ndoa ya Kiislamu? Kwa sababu pia ukirudi kwa upande wa Marioo pamoja na Paula Kajala wanaishi tu bila ndoa, na mtoto amezaliwa bila ndoa, kwa sababu wawili hao wote ni nini? Huyu ni Muislamu Marioo, ukija kwa upande wa Paula pia naye ni Mkristo. So kunaonekana kama wameamua kupendana wao kama wao, dini zinafuata baadaye. So kama itafika time wataamua wao wawili kuoana, basi wanaweza wakafunga ndoa yoyote. Na kitu kingine pia ambacho kinakuwa akiwabani sana, you know, kibongo bongo, masuala ya dini kwa upande wa wanawake kidogo hatujazingatia sana, au sheria pia nakwambia mwanamke huwa hanaga dini, so anakuwa na uwezo wa yeye kufunga ndoa ya aina yoyote ya kwa inakuwa sio big issue sana kwenye upande wa mtoto wa kike na masuala ya dini. Umeona? So inawezekana lolote linaweza likatokea hapo kwa wao wawili. Pengine pia Kajala anaona ngoja mimi nifunge ndoa afu mwanangu afuate, kwa sababu inawezekana ikaja kuwa ni aibu. Why mama hajafunga ndoa afu mtoto atakwenda kufunga ndoa na ili hali mama yuko kwenye mahusiano yake. Umeona? Pia ikumbuke bwana P-Funk Majani ambaye alikuwa ndo mume wake kipindi hicho, Kajala naye ashaoa, yuko na familia yake. So hiyo yeye anaweza akaamua naye akaolewa, maisha mengine yakaendelea kusonga kama kawaida. So mji ukazidi kuwa moto moto kinoma noma, lakini huku na kule ukikaa hujatulia vizuri, Mwijaku naye anakuja anatupa dogo kwa watu ambao hawapendi mafanikio yake na kumbeza kwamba mwanamke ndo anamweka mjini. Amekuja na swala jipya kwamba ile nyumba ambayo anamwambia kwamba haina space, nyumba ambayo ni ya kawaida, afu anasema ni mabilioni, anaenda kuanza upya, anaenda kuanza ujenzi upya akiwa ametulia. Anakwambia alikuwa amefanya ile kulash kwamba kuepukana na masuala ya kodi, so akaamua ajenge ile nyumba, lakini this time around yuko kwake naenda kujenga nyumba nyingine ya kwenda kustaafia mwenyewe anakwambia. Kwa ni vitu ambavyo vimezidi kuwa moto kinoma noma, lakini mjadala mzima umeanza baada ya ndugu yetu Manara naye kumcharukia kweli kweli Mwijaku na kumsema kama mwanamke ndo anamweka mjini, mwanamke ndo kila kitu, mwanamke ndo mwenye ile nyumba. Umeona? So Mwijaku naye akaamua asipoe, na sio Mwijaku peke yake, tumeona pia na mke wake pia amekuwa ni very supportive kwa chochote ambacho kinamkumba mume wake, basi amekuwa yuko mbele kabisa au yuko front kumpigania kwa chochote kile ambacho kinakuwa kinaendelea cha kumshusha heshima mume wake, lakini baba mwenzio, sababu pia wawili hao wamebahatika kupata mtoto wa kike Marichuy. So ni vitu ambavyo vimezidi au vinazidi kuendelea huko mtandaoni, kila mtu akitupia lake. Manara naye akijitupia, akijitetea na yeye kutokana na sakata ambalo lilikuwa limemkumba hapo nyuma, zidi ya madai fulani fulani na vitu vingi ambavyo wanaendelea kutupiana maneno huko mitandaoni. Nikasema siwezi nikaacha yaende tu kama kawaida huko, wacha nimletee mdau wa Fety Media apate kujua what is going on this town. Oh my goodness, see you next time hapa hapa Fety Media, mengi makubwa mazuri yatakujia.